Hakuna jambo ambalo halitafunuliwa. Kabla sijaenda Ufunuo, nianze na Mhubiri 12:14. Rudia nyuma yangu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la wazi. La wazi eti? La wazi, si ndio? Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila la wazi, likiwa jema au likiwa baya. Ukiwa sirini huko peke yako umejificha. Siku hizi kuna dhambi ambazo ni za siri sana. Nikwambie chache. Nikwambie chache. Dhambi ya mawazo, kwa nani anaiona? Yaani ni ya siri rafiki yangu. Dhambi namba 1 ya siri sana ni dhambi ya mawazo. Kitabu cha Zaburi, nimesahau, utanitafutia, anasema kama ningeliwaza mabaya moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Kama ningewaza mabaya moyoni mwangu, Bwana asingesikia maombi yangu. Ningeliwaza. Hiyo ndio dhambi namba 1 ya siri sana. Ya siri sana. Ya siri sana. Dhambi namba 2 ambayo nimekuja kugundua ni kubwa sana, inaenda kwa kasi, ni chuki. Chuki. Unajua siku za leo hasa sisi viongozi, unakuta mtu yuko pale, yaani jamani wewe mchungaji nakupenda. Kumbe ni meno ya mbwa. Unajua mbwa anavyomchekea mtu. Chuki. Leo asubuhi nilikuwa ninazungumza na watu nyumbani kwangu, nikawa nawaambia vile ambavyo chuki imedhoofisha maisha ya watu. Ngoja nikwambie kitu. Kama unajua una dhambi ya chuki ya siri, achana na chuki, achana na chuki zile unaonyesha wazi, chuki ile ya siri, chuki ya siri. Naomba nikufundishe chuki ya siri. Biblia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anasema amchukiae ndugu yake ni hakuna dhambi yoyote duniani inayolinganishwa na kuchukua sumu na kumuua mtu isipokuwa chuki. Na ni dhambi ya siri. Kwani naweza kujua kama unanichukia?